Wizara ya Afya imesema kuwa inatambua mchango unaotolewa na wadau wa afya ikiwa ni pamoja na taasisi za dini katika kumfikishia mwananchi huduma za afya katika maeneo ambayo hakuna hospitali au vituo vya afya vya serikali. Mkurugenzi msaidizi wa tiba na huduma za hospitali Dr. Dorothy Gwajima amesema hayo kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto wakati akizindua wiki ya maadhimisho ya miaka 50 ya utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Shuhuda wetu ni mwandishi wetu Sechelela Kongola mwenye taarifa hii kutoka Arusha.
Akizungumza mara baada ya kufanya uzinduzi huo kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mkurugenzi Msaidizi Dr. Dorothy Gwajima amesema suala la afya linataka elimu na uelewa mkubwa kwa jamii na serikali, hivyo haiwezi kufika kila sehemu, jambo ambalo linahitaji ushirikiano wa wadau.
Kwa mfano kama hivi huduma za kanisa la Adventista ambao wanajitoa kuisaidia serikali katika kuwafikia wananchi, kufikisha huduma za afya, elimu na misaada yote inayolenga kuboresha huduma za jamii. Nimesisitiza hilo kwamba ni lazima tuendelee kushirikiana na serikali, iko bega kwa bega.
Pia amesema lengo la wizara la kuboresha afya za wananchi litafanikiwa zaidi ikiwa viongozi wa dini watatoa hamasa kwa waumini wao kujitokeza kupima afya zao na kupewa ushauri na wataalamu wa afya.
Wananchi wote na kuwaleta kwenye kama ni makanisa, kama ni misikiti. Wananchi hawa pamoja na kwamba wako chini ya serikali, lakini pia kiimani wako chini ya viongozi wa kidini, wako chini ya wachungaji, wako chini ya maaskofu. Kwa hiyo ujumbe wa serikali unapopita kwa viongozi wao hawa wa dini na imani zao unapokelewa vizuri zaidi, unaeleweka vizuri zaidi, wanaitikia vizuri zaidi.
Kwa upande wake, msimamizi wa afya katika kanisa la Sabato Dr. Amos Kihedu amesema kanisa linatambua kuwa bila afya njema watu hawawezi kuabudu wala kujiletea maendeleo. Hivyo katika kuadhimisha miaka 50 kanisa likaamua kutoa huduma bure.
Ya eneo la Arusha tumeona kwamba ni ya muhimu kwa sababu ni moja wapo kati ya wajibu wetu kama kanisa kutimiza utume kwa kufuata mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuwahurumia wenye shida, kuwahurumia wenye mateso ya kiafya kama alivyoponya, na sisi tunatoa huduma hiyo.
Baadhi ya wananchi Esa John pamoja na Jafet Stefano waliopata huduma hiyo ya kupimwa afya zao wamesema huduma hiyo ni nzuri, imewasaidia kwani wengi wameshindwa kupima afya zao kutokana na kipato kidogo.
Tunakuja kupima afya zetu, tunakutana na wataalamu wanatupima afya zetu vizuri bila malipo yoyote.
Yaani imetufurahisha sana kwa sababu ni vitu adimu sana na ni vitu ambavyo mpaka uende Mount Meru ndio upate.
Kanisa hilo linatoa huduma hiyo ya upimaji wa afya bure kwa wakazi wa Arusha kwa kuweka kambi ya wiki nzima katika kuadhimisha miaka 50 ya kanisa hilo katika jiji la Arusha ambapo lilianza mwaka 1903. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.